Haya, tukiachana na hayo ya Kwale, je, wajua kuwa katika kaunti ya Kisii kuna kijiji kilichobandikwa jina Kidimbwi Kimoja eneo hilo la na kuliita Ziwa Nyang'ate kwa miaka kadhaa sasa. Hata hivyo, kinaya ni kuwa licha ya kijiji hicho kujivunia ziwa la aina yake, wenyeji wanazidi kuhangaika kwani eneo hilo mara nyingi hukumbwa na tatizo la ukosefu wa maji ya kunywa. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anaarifu kutoka huko.
Kwa kawaida mtu anaposikia jina la ziwa, wengi hufikiria kuhusu eneo lililo na maji mengi kama tu Ziwa Victoria na hata kufikiria jinsi biashara hunoga kwenye ufuo wa ziwa. Usichokijua ni kwamba katika kijiji kimoja eneo la Mugirango Kusini, kuna kijiji kilichobatizwa kidimbwi kimoja kuwa ziwa. Tulitaka kujua na hata kuona sehemu hiyo hukaa vipi na mbona wenyeji wakaliita Ziwa Nyang'ate. Tulifunga safari kutoka mji wa Kisii hadi eneo la Nyang'ate kule Mugirango Kusini. Ziara hiyo ilichukua zaidi ya kilomita 50 hadi kijiji hicho. Tunapofika sehemu hii iliyo na maji ndiyo inajivunia umaarufu huo wa jina la Ziwa Nyang'ate. Tulitaka kujua mbona sehemu hii ikaitwa jina hilo. Stariko Nyang'ate ni mmoja wa wale waliozaliwa na hata kupewa jina hilo.
Kuna wakati hii maramu ilichimbwa kwa wako wa barabara, papa yangu alihusia watu ya maramu akawekwa wa barabara. Sasa vile machi akakuja kaingia kwa hiyo lake. Sasa wakati walichota maji kutoka hapa, anachukua wasule kupoma virasi ya ile yenye tunasoma. Sasa ndio wanaanza lake. Lake ni ya Nyang'ate.
Hapa Lake Nyang'ate siku hiyo moromu inachimbwa maji iko, lakini kwanza hii maji inaendelea kuisha. Sasa hii hakuna maji kwa hii lake. Tunataka mtusaidie maji ya tutafutie maji tukunywe.
Pia tulitaka kujua jina Nyang'ate kwa lugha ya Ekegusii lina maana gani?
Nyang'ate kwa Kikisii mtu yule amesaliwa mjana. Sasa ile jua imetoka huko inaenda kuangalia chini. Ndio sasa ndio hiyo nchini natoka hapa. Yanaitwa Nyang'ate.
Wachuuzi hapa japo kwa uchache wao hujivunia nyakati za jioni kufanya biashara kando ya ziwa. Kila aina ya bidhaa huuzwa hapa. Sehemu hii pia ndiyo mahali pa wazee hujiliwaza jioni wakijadili maswala yenye umuhimu katika jamii. Densi hizi za kina mama ni dhihirisho tosha kwamba sehemu hii hufurahisha wengi. Licha ya umaarufu huo, wakazi wanazungumzia masaibu yao yakiwemo ukosefu wa maji yaliyo salama kwa kunywa.
Na hapa Lake Nyang'ate tunataka barabara ya lamu, alafu ndio kama mtu iko mgonjwa kwa nyumba ndio gari inamkimbiza anaenda hospitali.
Yenye tuko hapa nayo ni ile ya kupomea nyumba, hatuna maji ya kukunywa. Tunakunywa tu maji ambayo tunaenda kununua kwa duka, hatuna pesa.
Tunataka mtusaidie kaki kokoto, tunapiga kokoto wa mama, tuko na njaa. Mtusaidie maji, hatuna maji, hii lake inaisha maji.
Ni eneo ambalo limesalia kuwa maarufu zaidi tangu miaka ya 70 baada ya kupatizwa kuwa Lake Nyang'ate, na sasa wenyeji hapa wanazidi kutoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kisii kuhifadhi zaidi, kwani wengi hapa huwa wanakumbwa na matatizo ya uhaba wa maji hususan nyakati za ukame. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Lake Nyang'ate, Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii.